Rabian, sharti la nne, annadamu ala ma madha min adh-dhunubi, kila mmoja anatakiwa ajute kwa yale madhambi aliyoyafanya yaliyopita. Ikiwa ulikuwa ni mzinifu, shekhe, juta, ulaumu moyo wako, lalamika kwa Allah, lia kwa Allah kwa kujutia yale makosa ambayo ulikuwa ukiyafanya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama liAisha radhiyallahu anha, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ambaye ni mke wake huyu, in kunti almamti bidhambin, ikiwa mke wangu Aisha uliteleza ukafanya dhambi, fastaghfirillaha watubi ilaihi, mtake msamaha Allah na urudi kwake kwa kutubia. Fa inna taubata, hakika jambo la kutubia, mina dhambi, kutokamana na dhambi, annadamu wal istighfar, ni pale mwanadamu anapojuta na kumuomba msamaha Allah. Maneno haya Mtume aliyasema wakati gani? Mama Aisha radhiallahu anha, kulitokea jambo. Jambo lile lilipotokea, akasingiziwa mama Aisha amezini. Ikawa Madina nzima imetapakaa habari za mama Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka lile jambo ikawa limemuingia, akamfata mke wake ili angalau ajinasue kwenye hili jambo. Ikiwa mke wangu uliteleza kweli ukazini, ikiwa mke wangu uliteleza ukafanya jambo baya, rudi kwa Allah, muombe msamaha Allah, juta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka baba yake Aisha alichanganyikiwa, ambaye ni Abu Bakar. Wanamrai Aisha radhiallahu anha, mpaka Allah jalla fi ula akateremsha utetezi kutoka kwake na kuthibitisha ya kwamba mama Aisha hajazini. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam moyo na nafsi yake ukaweza kutulia. Leo ikiwa Mtume anamwambia mke wake maneno haya, Ummul Mu'minin, mama wa waumini, haya mimi na wewe je? Kwa hiyo kuna haja ya kila Muislamu kujutia juu ya yale makosa aliyoyafanya na kutaka tauba na kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1433. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annadamu taubatun, kujuta ni kutubia. Ikiwa umeteleza ukalifanya kosa, ukakaa ikawa unajilaumu, kwa nini nimefanya hivi, ikawa unateseka kwenye nafsi yako, umepoteza amani na utulivu kwenye nafsi yako, unapokuwa katika mazingira hayo, maana yake huko ni kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, Muislamu anateleza na kufanya makosa, kisha anakwenda kujisifu kwenye makosa yale. Hadithi niloisoma kaipokea Ibn Majah, utaipata kwa nambari 4252. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6802.